Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha ameweza kuwatahadharisha Diamond pamoja na Zuchu, na tunaona ujumbe huu kwa namna moja ama nyingine inaashiria kabisa kwamba pengine kuna jambo ambalo anataka kuja kulifanya. Nadhani ni kwa ajili tu ya kuweza kumnyong'onyesha mzee mzima Diamond, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Diamond kwa siku za hivi karibuni tunaona ukaribu wake pamoja na Zuchu unazidi kuzua gumzo, na kuzua gumzo huko kunapelekea mpaka watu wengine kuona kabisa kwamba Diamond ni kama amewasaliti baby mamas wengine na waona sio kitu na kumuona Zuchu kama malkia. Sasa jambo ambalo limekuja kutokea ni kama Tanasha ameandika kwamba katika ukurasa wake wa Instagram, unajua ana jumbe nyingi sana, aliandika she is too rare, JT Promets, kwamba yeye ni mtu wa nadra, ni mtu wa nadra. Manake hii inawezekana anataka kumwacha Diamond, na kwa jinsi inavyoonyesha ni kwamba hataki kabisa matatizo na mtu. Yeye mwenyewe anataka yani anajaribu kuambia watu kwamba yeye hana ukaribu wa Diamond kwa sasa hivi, na sasa hivi ni kwamba anataka ku step down na kuweza kuchukua maamuzi mengine. Maamuzi haya ni yapi? Kama unavyojua kwamba Tanasha ni Muislamu na aliweza kubadili dini na aliyemshawishi mpaka akabadili dini ni Diamond Platnumz. Sasa kusema kwamba yeye ni kwamba yeye ni nadra, na inasemekana kwamba anataka kumwambia Diamond kwamba ipo siku atakuja kudisappear, na akija kudisappear basi ajue kabisa kwamba chanzo kitakuwa ni yeye, kwa sababu kwa jinsi ambavyo tunaona ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni kama wanajiachia sana. Tunaona wamekuwa wakiingia kila sehemu wakiwa wawili, wakiwa katika Rolls Royce, au sio? Na inaonyesha kabisa kwamba mwanadada Zuchu ni kama amedata na amezama kabisa kwenye penzi na bosi wake wa Wasafi, na hii inaashiria kabisa kwamba inawezekana yanayozungumzwa yakawa ni kweli na hawa wawili wakawa wana mahusiano kweli ya kimapenzi. Sasa nyuma ya pazia unaambiwa kwamba Tanasha anaumia sana kwa jinsi ambavyo anaona mpenzi wake wa zamani Diamond Platnumz akiwa karibu na Zuchu, na wamekuwa wakishow love huko na huko, na hii inasababisha mwanadada huyu kuingia katika stress za hapa na pale. Sasa inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz amegusa moyo wa Tanasha, kwa sababu kwa jinsi ambavyo amefanya kwa Zuchu, kwa Tanasha kumchukua Zuchu na kuwa kama ni mchepuko wake wa sasa hivi au mpenzi wake kwa sasa. Hii inaashiria kabisa kwamba Diamond Platnumz hamuhitaji tena Tanasha na anataka kumpromote Zuchu, lakini pia atembelee kiki hiyo ya Zuchu. Sasa inaonyesha kabisa kwamba Zuchu amechoka na matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanywa na Diamond, na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond Platnumz asije akagonga hodi tena kule Mombasa, kwa sababu kwa jinsi ambavyo Tanasha anavyomaanisha ni kwamba yeye yuko nadra sana, maanake pengine anaweza akaondoka, au sio? Na kuondoka sio kwamba aondoke Kenya, bali kuondoka katika moyo wa Simba. Sasa kama unavyoona kwa Zari kule, tunaona Diamond pia kashaharibu tayari. Tunaona mpaka Zari anamchukua mtu, wanaingia katika mahusiano ya kimapenzi, na tunaona kwa namna moja ama nyingine mahusiano hayo yalikuwa kwa jinsi yanavyoonyesha ni kwamba ni mahusiano ambayo watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba inakuwaje, au sio, inakuwaje? Kwa sababu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na Zuchu, au sio? Sasa tunaona upande wa familia Diamond haija Haijamkubali zaidi Zuchu na inaonyesha kabisa kwamba Zuchu hana bahati. Sasa kitakachokuja kutokea ni kwamba Zuchu nadhani anatabiri kwamba kwa siku za usoni ambazo yeye mwenyewe anaziona ni kwamba atakuja Diamond kugonga hodi, kwa sababu tunajua damu yake si iko pale na Naseeb Junior. Sasa pengine akiwa anahitaji pengine kumuona mtoto wake, basi inabidi itumike nguvu ya ziada. Itumike nguvu ya ziada na inabidi sasa akubaliane na matokeo ambayo atakutana nayo, kwa sababu wanakuambia siku zote malipo ni hapa hapa duniani, na inaonyesha kabisa kwamba yeye Tanasha Donna Oketch hajafurahishwa hata kidogo na mambo ambayo yanazidi kuendelea. Kuna wakati aisha kusema kwamba muheshimu mwanamke anayepambana kwa ajili ya kuwalisha watoto wake. Hii kiashiria kabisa kwamba yeye ndiye anayepambana kuanzia mavazi, chakula hadi malazi hospitali, kwamba akiumwa NJ yeye ndiye anayepambana, na huku Diamond akiponda raha na Zuchu huku akijisaulisha majukumu mengine. Na hii inaashiria kabisa kwamba Zuchu kama Zuchu ndiye ameingilia katikati, na hilo ndo jambo ambalo linamfanya Tanasha kuweza kuandika ujumbe huo na kuandika kwamba yeye siku moja atakuja kudisappear, atakuja kuondoka, na kwa namna moja ama nyingine akishamchukua mtu mwingine katika mahusiano basi hatokuja kurudiana na Diamond. Kwa hiyo Diamond ana kazi ya ziada sasa kuweza kumapproach tena upya Tanasha ili kuweza kurudiana naye. Na kwa jinsi inavyoonekana Diamond ni kama ndo amekolea kabisa na ameweza kuonekana kabisa kwamba hahitaji kabisa mahusiano na Tanasha. Ni tofauti na kipindi cha nyuma. Japo awali watu wanasema kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Zuchu kama Zuchu ni kama ameingilia penzi la Diamond kwa namna moja ama nyingine, na kwa namna hiyo basi tunaambiwa kabisa kwamba kitu ambacho kimekuja kuonekana ni kwamba Zuchu ni kama ameingilia penzi la Diamond, au sio? Na kwa namna hiyo basi ndipo inapompa nafasi Tanasha kuweza kufanya vitu vingine. Kufanya vitu vingine na kusahau yaliyopita na kuganga yajayo, kwa sababu katika maisha ya mahusiano mtu mshajaliwa kupata mtoto mmoja ni kitu ambacho kinafanya uweze kuungana. Sasa ukiangalia Zuchu ni mgeni pale Wasafi na Diamond ana baby mamas huko nyuma kama Hamisa, Zari na Tanasha. Kwa hiyo hawa wote wamepigwa chini, Zuchu ameshika usukani. Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mtoto Media.